Mbeya. Wananchi na baadhi ya madereva malori leo wamempokea Kamishna wa Polisi Operesheni na Mafunzo nchini Awadh Haji kwa kilio, huku akitaja chanzo cha ajali mara kwa mara katika barabara ya Inyala mkoani humo. Leo Agosti 17, kamishna huyo akiambatana na kikosi cha usalama barabarani akiwamo kamanda wa kikosi hicho nchini Wilbrod Mutafungwa na kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei wamefanya ziara katika eneo lililopata ajali iliyohusisha magari manne na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 29.
La tukio ya ajali iliyotokea jana tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 3 za asubuhi, ambayo ajali hiyo imehusisha magari manne na kusababisha vifo vya watu wapatao 19 na majeruhi 29.
Daudi John, mkazi wa Shamwengo Inyala, amesema ajali zimekuwa nyingi eneo hilo kutokana na ufinyu wa barabara, akiomba kufanyika jitihada za kupanua. Akieleza kuwa mteremko mkali uliopo eneo hilo unasababisha madereva kushindwa kumudu gari inapotokea hitilafu.
Kwa hiyo kinachosababisha sana hapa ni barabara kwamba ni nyembamba. Tungeliomba msaada kama ingewezekana barabara hii alau ipanuliwe, ziongezeke huku mbili na kule mbili, hata kama anayetoka Mefeli huko wanaweza wakapanua wakaenda pembeni, yeye akapita katikati, watu wakasalimika. Tunachoomba, maana hapa ajali nyingi zote zinaua hapa hapa, kutoka kule juu zimefeli zinaua hapa hapa, zinakuja kumaliza kwa watu tunakufa sana hapa.
Kwa hiyo ni mteremko mkali.
Ya. Tunaomba msaada wenu kama itawezekana.
Kwa upande wake, mmoja wa madereva malori Hamisi Musa amesema changamoto kubwa katika barabara hiyo ni mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuwaandikia muda mchache na faini wanazokutana nazo ambazo hata waajiri wao hawazijui, bali kuwa mzigo kwa madereva.
Ambao unapewa masaa mangapi? 19. Sasa ukigonga kuanzia saa 5 usiku, huwezi kuondoka usiku saa 5 kwa usalama wetu na usalama wa mzigo. Unatakiwa uondoke asubuhi. Umeona? Ina maana kitendo cha kuchelewa saa 12 pale TRA wanatuchaji 40,000. Umeona bosi? Kwa hiyo 40,000 inakuwa hata matajiri hawaelewi. Inakuwa yana ya dereva. Kwa sababu tajiri atakwambia una delay zako. Kwa hiyo sisi tu katika maombi yetu tunashukuru kwa zoezi hili, hata tunalifurahia kwa sababu hata sisi limetuumiza. Umeona? Na hata ukiangalia 100% na sometimes inaongezeka ni speed. Mtu anaangalia size. Kwa mfano, mimi size karatasi yangu inaisha saa 10. Niko hapa Leo.
Saa 10 leo.
Na size nimekuta zoezi lako, siwezi kukaidi zoezi lako. Lazima niitii zoezi lako. Na sijui utaanza kuniachia saa ngapi. Lakini ukienda TRA ukiwaambia tena, wanawaambia kabisa mkubwa yuko kule, na mpaka ajali wanajua kama kuna ajali imetokea, hawakuelewi. Na ndio maana sisi tuliomba hata mara kwanza tulishalitamkia kwamba at least mtu muandikie saa 12. Jana mimi nimeomba niandikie saa 12 asubuhi, anakwambia mimi nitakuja saa 5 kwa sababu kesho kuna shift nyingine. Ndio hicho bosi kinachokuja kutuumiza zaidi. Umeona? Kwa sababu hani ya nadhani mzee, unaona ajali nyingi. Ramani yani driving, sisi tunabeba mizigo mizito tani 32. Hiyo yote ni miteremko. Umeona? Kwa masaa 12 haitoshi. Tutazingizia polisi wanatuchelewesha hapa kwa hii kutoka hapa hadi Makambako hakuna polisi wanatuchelewesha. Shida ni muda tunaopewa, muda ni mdogo.
Akizungumzia kero hizo, Kamishna Haji amesema ishu zinazohusu taasisi watazishughulikia, huku akiwataka wakala wa barabara nchini TANROADS kuboresha kituo cha pipeline kilichowekwa kwa lengo la kukagulia magari, huku akiwataka madereva kutoa ushirikiano na kwamba watakaokaidi watachukuliwa hatua kali ikiwa ni kufunguliwa mashtaka na kupelekwa mahakamani.
Basi na kama nilivyosema, hiyo changamoto unayosema kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ameipokea, ataifikisha kwenye mamlaka zinazohusika. Lakini kubwa zaidi, pamoja na yote hayo ambayo mnakutana nayo, bado mna wajibu wa kuzingatia swala la mwendo, kwa sababu hili eneo lina mteremko mkali, lina kona. Kwa hiyo bado mtalazimika kuheshimu zile sheria za barabarani kwa kwenda na mwendo ambao utakuwa ni salama kwako pamoja na mali uliyoibeba na watumiaji wengine wa barabara, sababu eneo hili limekuwa na historia za ajali za mara kwa mara, tena ajali mbaya sana zinazochangiwa na mteremko mkali, lakini pia Na magari kuweza kupoteza mwelekeo baada ya breki kufeli, ya kutokana kwanza pia na uzito wa mzigo mnaokuwa mmebeba, lakini pia na hali hii ya mteremko barabara yenyewe hii. Kwa hiyo yote hayo pia na nyinyi madereva mna wajibu wa kuyafahamu na kuona namna gani ya kuendesha katika barabara hizo ili kuokoa maisha yenu na maisha ya watu wengine. Hayo mengine yanayosababishwa na hizo taasisi ulizozisema yatashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu na wahusika nao wataelezwa ili kuona kwamba wanajipangaje kwa ajili ya kuweza kuweka mambo yaende vizuri sana, sababu sisi sote ni Watanzania, lazima tuweze kuangalia swala la usalama zaidi. Sawa jamani? Vinginevyo tuendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pamoja na mamlaka zingine ili kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake.
Msomaji wako ni Timotheo Samueli, Mwananchi Digital.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.